Lovers, karibu tena ZezeTV, ni Shamim tena katika skrini yako. Leo naenda kuongea na nyie kuhusiana na Instagram. Je, wewe unatumiaje Instagram yako? Lakini leo zaidi nataka kusisitiza na kuongea nao wale wanaotumia Instagram kibiashara, those girl bosses TZ. Na ninachoenda kuzungumza hapa leo ni jinsi ya kuonyesha jinsi ya kuitengeneza Instagram page yako ya kibiashara ionekane ya ukweli. Wazungu wanasema iwe real. Ndio nitaenda kukupa tips, mwongozo na vitu vyote vya kuzingatia wakati unaendesha page yako ya Instagram kibiashara. Kwanza nianze kukueleza kwamba uchaguzi wa jina lako. Uchaguzi wa jina lako la biashara ni muhimu sana. Ukiwa unachagua jina la biashara, uwe na jina moja linaloeleweka na kila mtu. Kama unauza pochi, andika handbags. Kama una Shamim, ujiandike Shamim. Epuka kuweka underscore kwenye jina au numbers kwenye jina. Yaani uwe na jina ambalo mtu akianza kugoogle, mfano akiandika handbag Tanzania, uwe wa kwanza kupanda pale juu. Mfano akiandika chakula kitamu, huo unapanda pale juu. Najua wengi wanalalamika jina lishachukuliwa, lakini jitahidi uwezavyo uwe na jina kamili, jina linaloeleweka, jina likiwa zuri na ni rahisi kutamkika na ni rahisi kugugika. Inakuwa unaweza ukasearch. Raha ya siku hizi Instagram wana zile hashtag, wanaweza kusearch, kwa hiyo jina liweze kutafutika ndani ya humo Instagram. Hata kama mtu ajue akiandika pochi, huo unapanda wewe za kabla ya wengine, ila ukiandika pochi underscore Shamim utakuwa tabu sana kupatikana. So muhimu sana ni jina zuri na lisilokuwa na vikolokolo vyovyote. Kingine cha kuzingatia ni bio yako. Bio ni ile mara nyingi nakwambia click kwenye bio, ni ile baada ya jina na picha yako ulioweka kwenye profile yako. Picha ya profile kwanza unaweza ukachagua maybe sura yako au bidhaa ya ile unachouza. Kama muuza pochi, weka pochi nzuri pale inayovutia. Bio ni yale maelezo yanayoelezea ukurasa wako unahusiana na nini. Mfano, unauza pochi, andika tunauza pochi. Kama una import, andika nazitoa zinatoka China, Uingereza. Baada ya hapo andika address yako, unapatikana wapi, na vitu vyote vya kumwelekeza mtu kuhusiana na ukurasa wako kwa ujumla. Kingine cha kusisitiza ambacho ni muhimu sana, ambacho wengi kinatukwaza au kinawakwaza, ni ile unavyoweka akaunti ya biashara private. Mwingine anaweza kaja nitangazie, unaweka tangazo, unamweka link, mtu anapo click kuja kwenye ukurasa wako akakutana na privacy, please. Hata nikiwa mimi na kuona haupo serious. Private weka vitu, yani akaunti yako ya binafsi, lakini kama umeamua akaunti yako iwe ya biashara, huruhusiwi kuweka private. Kingine cha kuzingatia ni kwamba huwa unaposti kwa mwendelezo. Kama umeamua kuuza chakula, mimi natakiwa nikiingia huko page yako nikute vyakula wewe unavyopika. Nikiingia huko nikute pochi wewe unazouza. Kitendo cha kuchukua chakula cha mtu mwingine ukaweka kwenye page yako, mimi nataka chakula hiko, ukasema huwezi kupika au hakipo, inakuwa inamdiscourage mteja. Kwa hiyo ni kuwa unaposti mara kwa mara na huwa unaposti kitu unachokiuza wewe. Hapo nimezungumzia picha. Na picha zako jitahidi ziwe zenye ubora. Picha ijieleze, kama rangi ya blue, yani nione pale rangi ya blue. Kama pochi ni rangi nyekundu, nione rangi nyekundu. Jitahidi kuipiga picha mbele, nyuma, kushoto, kulia. Yani hadi naamua kuinunua ile pochi niwe na mtazamo halisi. Na huo mtazamo usitakiwi baada ya kuikutana nayo yenyewe kiukweli iwe kitu tofauti. Kwa hiyo jaribu kuweka picha nzuri na zenye muonekano halisi, rangi halisi na kila kitu. Kiufupi tu picha ziwe nzuri. Kikawaida tu kila mtu anapenda kujua ana deal na nani. So ukiwa na duka au online shop, ukiwa na ukurasa wa biashara Instagram, wateja wako watataka kujua wewe ni nani, na si vibaya mara moja moja hivi ukawa unajiposti wewe.
Watu wakujue wewe ni nani na unafanya nini. Huwaga kibinadamu tu unaonaga raha. Tunasema hata kuongea na robot, hutaki kuongea na ghost, hata ukiwa unajiposti wewe, hata usio unajiposti wewe ndio kila siku, lakini hata mara moja hata kwa mwezi au ukiwa unaelezea ile product, tutafurahi sana tukijua tunaongea na nani. Ndio maana leo hapo uko radhi unafurahia kumsikiliza Shamim, sababu unajua okay, huyu ni Shamim, ana ofisi yake sehemu fulani. Yani watu wakujue ni raha sana. Kitu kingine cha kusisitiza hapa niwaambie kwamba muwe mna interact na wateja wenu. Pengine mteja amekutag, amenunua pochi yako, akatag kwamba hii nimenunua kwenye pochi nzuri. Watafurahi sana wewe ukienda ukilike ile page yake au ukalike ile pochi, hata ukimfollow, kwani kitu gani, kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo ukamfollow, mkaanza kuinteract, je, umeipenda, umeionaje? Na yeye atawatag wenzie. Kwa hiyo ile ina interaction, yani majibizano kati ya wewe na wateja wako yanasaidiaga sana kwenye hizo online shop. Ndio hapo hapo tutakujua kumbe upo, una exist, watu hatuchat na robot. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa una interact. Ukiulizwa kitu, jitahidi sana uwe unawajibu, unajibu comment na kulike page zao, hata kuwa follow. Instagram wameanzisha kitu kinaitwa Insta Live na Insta Story, na hii ni mahususi na inatusaidia sana sisi tunafanya online business, sababu inakuleta interaction, unajenga bond na watu wako. Ndio mara mtu unasikia page yangu imehakiwa, wanasema okay, imehakiwa, kila mtu anaweza akapost, si ndio? No matter wewe mfanyakazi wako au mtu atakaye hack. Lakini unapokuwa live mara kwa mara, ukaingia Insta Live, Insta Story, at least mara moja kwa mwezi hivi, watu wanajua okay, Shamim yupo live na anatuelekeza, na Shamim kumbe ndio huyu. Ile inajenga bond kati ya wewe na client wako. Kwa hiyo mara moja moja wewe unaingia Insta Live au Insta Story ili kuongea na wateja wako live. Inasaidia sana kwenye biashara. Kingine, jitahidi sana uwe na followers. Na utapataje followers? Ni pale utakapokuwa unaposti kitu ambacho watu kinawavutia, automatically utapata. Kama kuna wewe unaposti kuhusiana na mambo ya wanyama, kuna watu wanaopenda wanyama watakufollow na wenyewe wataonyesha wenzao na wenzao, utajikuta umejenga followers. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kustick unachofanya, tengeneza base yako, uwe una followers wa kutosha. Yaani uwe una followers wengi kushinda wewe unaowafollow. Ndio hapo tunapogundua hii ni account ya ukweli, hii ni real account au hii ni ya ghost tu, mtu anataka tu awe ana stalk watu, kwa hiyo anaingia kwenye page aonekane tu naye ana follow follow aingie. Kwa hiyo jitahidi uwe na followers wengi kushinda watu unaowafollow. It's business, right? Na ili usiwe na doubt au umwaminishe mteja wako, jitahidi sana uwe unapata malipo baada ya kupeleka mzigo, wanaita cash on delivery. Mtu akishapokea mzigo wake akaukagua, anakuwa radhi, ameridhia kile alichokuwa amekiagiza, atalipa kwa roho moja. Lakini ile kitendo mtu kaoda tunaambia lipa kwanza, kile watu wengi kinawa put off, wanasema like mimi ndo wewe ndo unayeuza, si ndio? Mimi nishakuagizia mzigo, nahitaji niletee mzigo nikulipe pesa yako. Lakini kile kitendo cha mtu ameoda unaambia lipa kwanza, hata mimi huwaga naonaga kuna business kweli hapa, sio anataka tu hela yangu. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya biashara ya cash on delivery. Kwa leo mimi niishie hapa, nitarudi tena kuelezea jinsi ya kupata followers wa ukweli, maana kuna wale ghost followers, sawa? Kwa hiyo naomba niishie hapa, usikose kila Jumatatu nitakuwa live naongea na wewe kwenye Insta live kuanzia saa 4 hadi saa 6, especially kwa kama ni girl boss au unafanya online business. Tafadhali subscribe ZezeTV sababu kutakuwa na mengi nitakuwa nayotupia humu humu kwenye ZezeTV. To follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion. Snapchat napatikana kwa jina la Shamim8020. Asante kwa kuangalia. Ciao ciao.